Mchezo uliopita wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Simba alipocheza na Wydad kule nchini Morocco, kuna mashabiki wengi wa Simba walikuwa wakiwaambia wachezaji wao kwamba hatuwadai, wengine wakawa wanajitamba wanasema tumekufa kiume. Wewe kauli yako ya kufa kiume umeionaje? Unaizungumziaje ulipokuwa ukiwasikia wakisema hivyo?
Maneno ya mkosaji. Unajua yani maskini ndio tulivyoumbiwa au wabongo yani. Yaani ukikosa, ukifeli kitu lazima uje na mbinu mbadala ya kutetea kile kitu ambacho ulikikosa. Kufa kiume, kufa kiume ndio nini? Yaani yale maneno ya mkosaji kwamba hatuwadai, hatuwadai nini? Ni kwamba miaka yote mnaishia robo. Ndio kwa dhamira yao kuishia robo? Hapana. Dhamira yao kwenda mpaka finali, nusu finali, vitu kama hivyo. Wameishia pale wanavyosema hatuwadai. Hayo ni maneno ya kujifariji. Ninachojua ni kwamba wameumia wote kwa pamoja. Mmoja ngati mpaka nani yule msemaji wao? Ahmed Ally. Sasa hivi anakuambia yeah, matumaini yamekwisha. Umeona interview yake amefanya kwambia sasa hivi naona matumaini yamekwisha. Tumefikia muda ambao kila mtu inabidi achukue nafasi yake, kila mtu achukue maamuzi yake, wa kuhama Simba ahame. Umesikia kama anaongea ile. Amekiri kabisa ni kwamba tulipofikia sasa hivi kila mtu achukue anachokiweza. Wa kuhama Simba ahame, atakayebaki abaki. Yaani tumetoa nafasi kwa wana Simba wafanye wanachojisikia, ni kwa sababu tuko kwenye hali ngumu tunayopitia kwa sasa hivi. Kwa hiyo nasema hawaja enjoy matokeo na wanawadai, sio kwamba hawadai. Kweli mtu umemlipa mshahara kaishia robo finali. Wamelipa mshahara wakapata matunda mazuri, nusu, wafike finali, watetee kombe, watangaze Tanzania, vitu kama hivyo. Lakini wameishia robo finali, wanasema tu wadai, huwadai nini? Yeah, naweza ni kwamba ni maneno tu ya kujifariji kama Watanzania tulivyojizoea.
Okay, ukiangalia Simba msimu huu, unahisi wana matumaini ya kupata kitu chochote msimu huu? Ukiangalia wamekosa klabu bingwa kule, wametolewa hatua ya robo finali. Ukija huku ligi kuu, kabla ya mchezo wa dhidi ya Namungo waliocheza juzi, walikuwa na matumaini ya kuchukua ligi kuu, na pia ukija wana matumaini pia ya kushinda kombe la FA kwa sababu sasa hivi hapo nusu finali. Ukiwaangalia wana matumaini yoyote ya kupata chochote msimu huu? Afro Yanga na wao ukiangalia upande wa pili bado wapo kwenye kasi yao ile ile.
Nikizungumzia swala la Simba, mimi ni shabiki wa Yanga, ila nikizungumzia swala la Simba niwapongeze. Yaani hata kushiriki ligi kuu tayari ni ushindi. Kitendo cha kushiriki tu ile ligi kuu tayari ni washindi, wasikate tamaa, wapambane, Mungu atawasaidia. Yeah, Mungu atawasaidia. Na hata ile kombe la Afrika lile pale, kitendo cha kushiriki mle tu tayari ni washindi. Kwa hiyo wakae chini, watulie tu, wajaribu kuangalia Yanga wanafanya nini, wajifunze. Kuna baadhi ya vitu ambavyo wakivichukua kupitia Young Africa wakaviingiza kwenye mfumo wao, wataona kabisa ni vitu gani ambavyo vinahitajika kwenye ligi za mabingwa, wafanye vitu gani. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, kushiriki tu ligi kuu na kushiriki CAF tayari nyinyi ni washindi. Msijibeze, mna kitu, mtafika mbali. Pambaneni. Mimi najua kabisa kwenye timu yenu kuna watu sema hawajatoka tu. Vichwa vipo pale. Ya, kwa hiyo niseme tu wana Simba matumaini ya kuchukua chochote hawana, ila ni kwamba tukushiriki tayari ni washindi. Ya.
Okay, mchezo wenu unaofuata wa kombe la shirikisho mnacheza dhidi ya Marumo kutoka South Africa. Kwa hiyo kama wewe kama shabiki ukiangalia hiyo mechi unahisi itakuwa na ugumu wowote wa kuwatisha?
Haina ugumu kwa sababu tunacheza na mtu ambaye kwenye ligi yao iko nafasi ya 3, sijui yani kitu kama ya 14.
Ya 14.
Kumbe nilikuwa nimempaisha kabisa. Hasa nicheze na mtu yuko nafasi ya 14. Kweli na wewe bado unauliza kwamba tunaenda kushindwa. Kwa hiyo nasema kwamba ni mechi ambayo tuna uhakika kwenda kushinda. Mbaya zaidi tunaanzia uwanja wa nyumbani yani. Tunaanzia uwanja wa nyumbani, means kwamba pale nyumbani tunaenda kumtoa confidence. Yaani kazi kubwa ambayo inatupeleka taifa siku hiyo ni kumtoa mpinzani confidence. Unamtoaje confidence? Ni kumchapa za kutosha nyumbani, tukienda kule tunaenda kumaliza game. Kwa hiyo nasema tuna nafasi kubwa ya kwenda finali. Nafikiri sasa hivi tu focus kwanza na finali. Nusu finali tuachane nao kwa sababu ni jambo la ukisikia ni mambo ya kupita ndio yale pale yani.
Vijana wengi wamekuwa na ndoto ya kwenda nchi za nje. Mwingine atakwambia na ndoto ya kwenda Ulaya, nikienda kule siwezi rudi, lazima nitoboe. Mwingine anakwambia ana ndoto ya kwenda Madiba South Africa, akienda kule anasema maisha kibao, lazima atoboe. Wewe kama wewe ukipata bahati, Yanga mchezo wao wa pili wataenda kucheza kule South Africa dhidi ya Marumo. Wewe kama ukipata bahati ya kwenda South Africa, kuwa kati ya miongoni mwa mashabiki wataenda kushabikia Yanga, tukutegemea utarudi au?
Kwenda mimi kushabikia Yanga kwenda ni South Africa sio bahati, ila wale wa South Africa ndio watakuwa na bahati ya mimi kwenda kwenye nchi yao. Yeah, kwa hiyo nasema waendelee kuomba Mungu apate hiyo bahati ya mimi kwenda kwenye taifa lao kama ile hapo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba South Africa kwamba nikienda kwamba sitarudi si nini. Kwani sio niondoke Bongo hivyo unaumwa kweli. Bongo na matukio yote ambayo tunayaona humu ndani. Niende South Africa, kidimbwi nitaiona wapi? Wewe jamaa vipi wewe? Niende South Africa.
Nani Sinza wale watu nitawaona wapi tena? Kwa kuna vitu fulani ambavyo vipo vingi sana kibongo bongo ni vinavyonifanya mimi nisiondoke. Sasa bongo tulikuwa tushaondoka, tunaona matukio kibao manini. Tunashindwa kuondoka kwa sababu ya vitu ambavyo tunaviona kibongo bongo mundani. Kitambaa nitakiona wapi? Wewe acha mambo yako ya ajabu.